Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'du, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mada iliyopo mbele yetu, Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim kiliteremshwa katika karne ya saba. Karne ya saba wazungu wanaita Centuries of Darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba ilikuwa darubini ya kuona mbali wala karibu ilikuwa bado haijavumbuliwa. Ilikuwa hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna satellite, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivyo bado ilikuwa havijavumbuliwa. Na haya yanayosemwa leo na wanasayansi na madaktari na wavumbuzi mbalimbali wa vitu mbalimbali yalikuwa bado hayajasemwa. Na inasemekana ya kwamba karne ya 20 na 21 hii tuliyokuwa nayo, wanasema ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Lakini mimi nawaambia ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Karne hii ya 20 na 21 inayosemwa ya kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, hizi zinakuwa ni karne za matumizi, zinayatumia yale yaliyosemwa katika karne ya saba. Katika aya tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Ghari al-Hira, zile aya tano zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Aya ya kwanza ilisema iqraa, soma. Asome nini? Imekuja kwa amri, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa. Kiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israila aya 13, ikasema iqraa kitabaka, soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa hapa kimesemwa kwamba usome nini? Kitabu chako. Lakini katika zile aya tano za mwanzo zilizomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilizomteremkia, hakikutajwa kinachotakiwa kusomwa. Anaambiwa iqraa, soma. Alafu anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba ilmu ni moja tu, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna fani nyingi za kiilmu. Ilmu ni moja tu na chimbuko lake na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ile ilmu, ndani yake ndiyo kuna fani nyingi za kiilmu. Ndani yake kuna physics, kuna chemics, kuna biology, kuna geography, kuna hisabati, kuna fiqh, kuna sira, kuna tafsir. Hizi ni fani za kiilmu. Fani yoyote utakayoibeba wewe, utakayojifundisha wewe, basi unatakiwa ile fani yako ikupelekee wewe katika kumjua Mwenyezi Mungu. Aya ya kwanza anaambiwa ikraa, soma. Alafu anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Mola wake ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Hii ni nini? Hii ni cosmology, ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo aya ya kwanza inamteremkia, inamtaka yeye aanze kuuchunguza huu ulimwengu. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenye mwanadamu. Qur'ani hapa inatufahamisha ya kwamba ulimwengu huu haukutokea by chance, kwa bahati nasibu tukawa umezuka, na vile vilivyomo ndani yake pia yupo muumbaji aliyeviumba, naye si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Je, hapa tulipo palikuwa na nini? Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa katika sura ya 11 surati Hudi aya ya 7. Qur'ani ikasema, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inasema uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo ndani ya dunia za saa 24. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana na masaa 12 usiku, sio hizi. Siku moja kuwa na saa 24, jambo hili liko hapa hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Hata kama utalichukua utalipeleka kwenye sayari nyingine, halipo. Kwa mfano, 88 za saa 24 za katika dunia ukizihamisha ukizipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja sasa. Kama mtu aliishi katika dunia siku 88 za saa 24, kama huyu alikuwa ni mwanamke au mwanamume, katika umri huu, kama angekuwa yeye yuko kwenye sayari ya Mercury ambayo ndiyo ya kwanza kutoka kwenye jua, ndio anahesabika kwamba sasa hivi ndio ana mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndio inahesabika huko ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku ngapi? Siku 365 na robo. Angalia tofauti. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya tisa kutoka kwenye jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Pluto, anahesabika kwamba ndiyo ana mwaka mmoja. Anaposema ya kwamba yeye aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi tulizokuwa nazo. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vilivyokuwa vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa akili ya mwanadamu kuweza kujua. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu anaposema juu ya siku moja ya kwake yeye katika sura ya 22 Suratul Hajj aya ya 47, anasema wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wenu ni kama miaka 1000 ya kwenu nyinyi ya katika dunia ya saa 24 munayohesabu katika hesabu zenu nyinyi za kibinadamu, kwake yeye ndiyo siku moja ya kwake. Kwa hiyo kesho ya Kiyama ukiambiwa tunakuhukumu ukakae motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake kama miaka 1000 ya hapa ya katika dunia. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi za saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili la siku moja kuwa na saa 24 lipo ndani ya sayari yetu tu inayoitwa dunia, na lilipatikana siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, Qur'ani inasema wa kana arshuhu ala alma, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, Qur'ani inasema ya kwamba ilikuwa tayari maji yameumbwa, arshi ilikuwa tayari imeumbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Watu wa cosmology, watu wa physics, Wanawauliza wasomi wa Qur'ani, kijana wa Kiislamu unatakiwa usimame uitetee Qur'ani. Unaulizwa na wasiokuwa Waislamu, kitabu chako kinasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, arshi ilikuwa tayari imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Je, yale maji yalibebwa na kitu gani? Sasa hivi maji ya bahari na mito na maziwa yamebebwa na kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, na ile ocean floor imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Qur'ani inasema wa idhal biharu fujirati, pindi bahari zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua sio bahari, atakachokwenda kupasua ni ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa, ambayo ndiyo iliyobeba maji, na ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Sasa Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, maji yalikuwa tayari yamekwisha umbwa. Watu wa cosmology, ilmu alkauniyat, watu wanaofuatilia fani ya kiilmu ya kisayansi inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, maji yale yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba kule Zanzibar wanaita mfereji, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yakae juu ya kitu, ndiyo maana unachukua chombo unayakinga. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yale maji yakae juu ya kitu. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye freezer ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza watu wa chemist kwamba maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi mbili zikiungana ndiyo kinapatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kigesi yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Maji yakiwa katika hali ya kigesi yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, cha kwanza kilichoumbwa kwamba yalikuwa ni maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya gaseous. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Ukiwauliza watu wa cosmology, ukiwauliza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, wanakuambia ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali. Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yapo.
Yale maji tumeeleza yalikuwa katika hali ya kigesi, ina maana hydrogen, oxygen, nitrogen, helium, neon, carbon dioxide na gesi zingine zilikuwa tayari zimekwishaumbwa. Qurani ilipotaja maji hapa imekusudia aina mbalimbali za gesi zilikuwa tayari zimekwishaumbwa. Ukiwauliza watu wa cosmology, watu wa physics, ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu kulikuwa na nini, wanasema kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zilikuja zikavutana, zikasokotana, zikatengeneza maada moja kama mfano wa tofali moja lililokuwa kubwa na gumu. Alafu wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, mlipuko ambao wanauita Big Bang. Ndiyo vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Na kwa kuitilia mkazo hoja yao hii, wanasema ikiwa kama maumbile yote yatavutwa, yatarudishwa nyuma, yote yanakuwa ni maada moja. Ndilo jambo ambalo watu wa cosmology sasa hivi wanalifuatilia. Wana wasiwasi kwamba huenda ulimwengu huu ukarudishwa tena nyuma, ukarudi kwenye asili yake, ukawa ni maada moja. Na wanasema ukubwa wa mlipuko uliofanyika wakati wa uumbaji wa mbingu na ardhi, wakati inabomolewa ile maada moja, ni sawasawa na kukusanywa na mabomu ya atom yapatayo bilioni 100, alafu yalipuliwe yote kwa mara moja. Kishindo chake na ukubwa wake na nguvu yake ndivyo ilivyokuwa wakati wa uumbaji wa mbingu na ardhi. Habari hii nyinyi mmejua lini? Hii habari ya Big Bang mmejua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans, baada ya kugundua ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, zikavutana zile gesi zikatengeneza maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ndiyo yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu mwaka 1972. Mwaka 72 mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 52. Kwa umri wa ulimwengu miaka 50 ni kama vile kusema jana. Kwa hiyo habari hii wanasayansi wameijua jana. Qurani inasemaje kuhusu habari ya Big Bang? Katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30. Qurani sura ya 21 Al-Anbiya aya 30. Qurani ilisema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga wale Ya kwamba ulimwengu huu ulitokea by chance wenyewe tukazuka kwa bahati nasibu ukatokea. Hivi wao hawakuona? Angalia Qurani inaihoji akili ya mwanadamu. Anna samawati wal arda, hakika mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa ratka, zilikuwa maada moja. Qurani inasema mbingu na ardhi zilikuwa maada moja, ndiyo asili yake. Alafu Qurani inasema fafatakunahuma, tukaziachanisha mbingu na ardhi. Katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qurani imetumia kitenzi cha neno fataki. Neno fataki, watu wa lugha wanasema ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Kinakuwa ndio kitabu cha kwanza katika ulimwengu kueleza uumbwaji wa mbingu na ardhi ulivyofanyika kwa ufasaha. Dr. Maurice Bucaille, huyu ni daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, anasema Qurani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Kijana wa Kiislamu, usilale. Wale wanaokuja kusema kwamba Qurani ni kitabu pengine cha mapepo, yanasemwa maneno hayo, ni kitabu cha majini. Mimi napokuwa katika mauniversity kule nikitoa mihadhara namna hii, wananyamaza kimya, wanajikuta zile fani zao za kielimu wanazosoma katika mauniversity yao tayari Qurani ilikwishaeleza. Kwa hiyo wao wakiwa katika vyuo vikuu au katika mashule ya sekondari wanachosomeshwa ni tafsiri ya Qurani, lakini hawaambiwi hii ni tafsiri ya Qurani, lakini hawaambiwi kwamba Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kueleza habari ya Big Bang. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratka fafatakunahuma. Hivi hawakuona wao, hawakujua kupitia darubini zao katika tafiti zao walizokuwa wanazifanya, masatellite yao wanayorusha katika anga za juu, wakafanya tafiti. Hivi hawakuona, hawakujua ya kwamba mbingu na ardhi asili yake kanata, zilikuwa ratka, zilikuwa ni mada moja iliyoshikamana. Fafatakunahuma, tukaziachanisha mbingu na ardhi. Katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani inatumia msamiati wa neno fataki, ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Mimi nawataka nyinyi muwe mabalozi, muwe mabalozi wa kuitetea Qur'ani, muwe mabalozi wa kuitetea Qur'ani. Umesimama chuo kikuu unaeleza muhadhara kama huu, wasiokuwa Waislamu watasema nini? Na pengine kuna watu hapo wana ma PhD, PhD zake D hiyo aliyokuwa nayo ilo DD lake amekwisha someshwa vile, alafu anakuja kukuta ya kwamba unapomrejesha kwenye Qur'ani ya kwamba Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kusema. Na ndio maana nikachagua kwamba nende msikiti wa Arusha na naomba wanafunzi wawepo, mimi niongee na wanafunzi. Hizi topic hizi zote nimesoma za Big Bang. Mtu sasa ajaze, aichukue Qur'ani, ingiza hapo zile aya. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza. Kwa hiyo Qur'ani hapa imeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Angalia hicho kitabu.
Hali ya kuwa kitabu kilikuwa hakipo, kimeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, Qur'ani imeeleza. Qur'ani ikaja ikaeleza chanzo cha mtu wa kwanza aliumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani imeeleza katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12 mpaka aya 14, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam kutokana na udongo uliokuwa safi. Na Qur'ani imetaja jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza kwamba ni udongo wa sulala. Udongo wa sulala, watu wa fani za kiilmu za kidunia ndio wanauita clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika katika kumuumbia baba yetu Adam, clay soil. Na Qur'ani ikaonesha ubingwa mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo wa sulala katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikasema min hamain masnuni, udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Angalia Qur'ani. Walitumwa malaika wakaja katika mgongo wa ardhi kuja kuuchukua ule udongo wa sulala. Walikuja na chombo kuja kuubeba ule udongo mithili ya karai. Udongo ukatiwa ndani ya chombo ukahamishwa kutoka hapa katika mgongo wa ardhi ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Na yeye anatakiwa aishi hapa kwenye mgongo wa ardhi, na ule udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuonyesha mwanadamu mapema ajijue ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa. Alikuwa anaonyeshwa. Mwenyezi Mungu hakushindwa kumfinanga hapa kwenye mgongo wa ardhi, lakini udongo ulihamishwa ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Alikuwa anaonyeshwa mwanadamu ajijue ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa, na hijra yenyewe inakuwa ni voluntary hijra, ni hijra ya lazima. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Udongo ukapelekwa ulikopelekwa. Malaika walipoufikisha wakaambiwa uwekeni hapo, wakauweka. Palipita muda, haikuwa tu kwamba udongo ulipoletwa ndo pale pale akafinangwa. Palipita muda, na ule udongo ndani ya kile chombo ulikuwa unageuzwa, unatolewa kutoka kwenye hali moja unapelekwa kwenye hali nyingine, unatolewa kwenye hali moja unapelekwa kwenye hali nyingine. Hapa udongo ulikuwa unachekechwa, takataka zote zilizokuwa ndani yake zilikuwa zinaondolewa, upate kubakia udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Akaja akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wasalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Dongo lile lilikuwa haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa, haliwezi kutoa sauti kwa koo lake.
Dongo halikuweza kuinuka na kukaa kama ulivyokaa. Dongo halikuweza kusimama na kutembea. Harakati zote hazikuwepo ndani ya lile dongo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhyi, akaingiza uhai ndani ya lile dongo. Uhai na roho ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha, akaingiza uhai pale ndani. Walikuja wakagundua theory moja ya kwamba inawezekana kitu kisichokuwa na uhai kikatoa kitu kilichokuwa hai. Ukienda buchani ukamwambia nipe kilo 1 ya nyama ya ng'ombe, yule alikuwa ni ng'ombe anatembea, alikuwa hai na harakati zake, anakula anakunywa, akachinjwa, uhai ukaondolewa, roho ikatoka. Kwa hiyo pale sasa hivi amekuwa nini? Amekuwa kwenye stage ya ufu, maiti. Kwa hiyo unapokwenda buchani, nipe kilo 1 ya nyama ya ng'ombe, unanunua kilo 1 ya ufu wa nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa mwanadamu ni mfu, anavyovila vile vile Mwenyezi Mungu anavifanya vinakuwa katika hali ya ufu, apate kuwa na mazingatio na ajijue mwanadamu ametolewa kwenye ufu akaletwa kwenye uhai, alafu anaondolewa kwenye uhai anapelekwa kwenye ufu, alafu anatolewa tena kwenye ufu analetwa kwenye uhai. Ile nyama ukiiweka hapa ikivunda itaoza, watatoka mafunza, watatembea. Wale ni viumbe hai, wametoka ndani ya nini? Wametoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Wakaleta kibri, wakasema, je, Mungu wa Qur'ani anajua ya kwamba kitu kilichokuwa kisichokuwa na uhai kikaweza kutoa kitu kilichokuwa hai? Yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyita minal hayy. Qur'ani ilikwishaeleza. Kwa hiyo pale akaja akampulizia roho, ndiyo lile dongo likaweza kuona, likaweza kusema, likaweza kusikia, likaweza kutembea, harakati zote zikapatikana kutoka ndani ya lile dongo. Wanakemia wamekubali ya kwamba Qur'ani ilivyosema ya kwamba mtu wa kwanza alitengenezwa kwa udongo. Watu wa chemists wamekubali ya kwamba Qur'ani imesema kweli. Ushahidi wa kwanza ni kupatikana kwa elementi za kiardhi ndani ya mwili wa mwanadamu zipatazo 27. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni nani, kwamba wewe ni kipande cha udongo. Sawa eh? Hii hapa yote tunayokwenda kwamba udongo ulichukuliwa ukahamishwa ukatiwa kwenye chombo, alafu ukatiwa maji, alafu ukachekechwa. Hii yote ni kemia hii, uchanganyaji. Sawa eh. Na mule ndani ya mwili wa mwanadamu kwamba kuna elementi za kiardhi ni nini? Kemia. Wanaochukua chemists wajitahidi, hakuna kulala. Nataka iko aya uyaeleze ndani ya Qurani Uambie ya kwamba haya tunayosoma Qur'ani imekwisha sema. Unaitetea Qur'ani yako. Ushahidi wa pili unaothibitisha mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Mwili wa mwanadamu unajengwa na vitu vya kutoka huko huko chini ya ardhi. Mwanadamu anahitaji protini, anahitaji carbohydrate, anahitaji fats, anahitaji madini ya aina mbalimbali, vitamini za aina mbalimbali, sukari, chumvi, maji. Vitu vyote hivi ndio vinavyokwenda kuujenga mwili wa mwanadamu. Kwa kuwa yeye anatokana na ardhi, basi hata vile vitu vya kujenga mwili wake navyo pia vinatoka huko huko chini ya ardhi, apate kuwa na mazingatio, ajijue kwamba mimi si lolote si chochote, ni udongo. Kiburi kitapungua, eh? Sawa, yaani vyovyote utakavyokuwa, lakini wewe ni nani? Udongo. Ushahidi wa tatu ya kwamba mwanadamu ni udongo, bidhaa zote anazozitengeneza mwanadamu zinazohusiana na mwili wake zote zinatoka chini ya ardhi. Hakuna hata kitu kimoja kisichotokana na ardhi kinachohusiana na mwili wake. Nguo yake ni pamba, inatoka chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu, na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Gari yake, meli yake, ndege yake, pikipiki yake, trekta lake ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi. Na hata nishati ya kuendesha vitu hivyo, petroli, grease, oil, diesel, gesi na kadhalika na kadhalika, vyote vinatoka wapi? Chini ya ardhi. Kuna mwanafunzi mmoja kule chuo kikuu Zanzibar aliniuliza, akaambia, Shekhe, katika kuisoma kwangu Qur'ani sijawahi kuona kwenye Qur'ani ikitaja aya inataja petroli, diesel, grisi, kerosene, mafuta tayo, jet one, mafuta ya ndege, gesi na vitu vingine. Anasema sijaona, na ile Qur'ani inasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha chochote kukieleza ndani ya kitabu hiki. Mbona mimi toka nimeanza kuisoma Qur'ani vitu hivyo sijaona Qur'ani ikitaja? Leo uondoki hapa hapo kwenye kiti hapo, utatuambia leo, tuonyeshe. Nikamwambia vitu hivi vyote vimetajwa na Qur'ani. Qur'ani sura ya pili aya 29, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Petroli mnachimba wapi? Nikamuuliza, akaniambia ardhini. Akacheka. Diesel mnachimba wapi? Ardhini. Kerosene mnachimba wapi? Ardhini. Hiyo grisi, hizo oil, vyote hivi mnachimba wapi? Ardhini. Qurani haitaji kitu kimoja kimoja kama vitabu vyenu vya kifizikia au vya kibiolojia au vya kikemia au vya kihisabati. Qurani haizungumzi vile, ule ni uzungumzaji wa kibinadamu. Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qurani inazungumza kiunguungu, vinatajwa vitu vyote kwa pamoja. Kwanza Qurani wewe uitake ianze kutaja petroli, diesel, grisi, oil. Kwani mwanadamu kwenye nishati alikuanzia, ameanzia na nishati gani? Alianzia na nishati hizo? Hapana. Mwanadamu alianzia na wanyama. Anabeba mizigo kwa kutumia wanyama, ndio wanabeba. Baharini alikuwa anatumia majahazi, upepo kuendesha vile vyombo. Alafu akaja katika teknolojia ya wahju shams, ndio hii mnayoita sasa hivi sola. Waja'alna sirajan wahaja, na tumeifanya taa iliyokuwa kubwa ing'arayo na yenye kutoa joto lililokuwa kubwa. Kuna teknolojia hii ya wahju shams.
Teknolojia ya wahyu ndio zile meli za mwanzo, kulikuwa na tenki la maji, alafu kulikuwa na jiko, wanatia makaa ya mawe, yanawashwa moto, yale makaa ya mawe yanachemsha yale maji, yakichemka unapatikana mvuke. Ule mvuke unachukuliwa unaingizwa kwenye injini, ndio unakwenda kuzungusha zile piston. Kwa hiyo hii ilikuwa ni teknolojia ya wahyu ya joto. Alafu wakaja na sasa hivi ndio imerudi tena katika hiyo sola, ile ndio wahyu. Akaja katika teknolojia sasa ndio ya petroli, diesel, mpaka kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo aya hii ndio iliyotaja sasa mwanadamu na yeye akiwa ni kipande cha ardhi, mchukueni tumpeleke maabara, tutapata nini? 80% ya mwili wa mwanadamu umejengwa kwa maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa, yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji. Lile dumu moja bombani unanunua shilingi ngapi ukienda kuchota? Shilingi ngapi? 100. Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo katika hardware utauziwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, itapatikana rangi kama mchovyo mmoja tu wa brush itakuwa imekwisha. Rangi ya kiasi kama hicho utauziwa shilingi ngapi dukani? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya phosphate. Phosphate iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120, ni sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimehesabu hesabu mara nyingi sana, ni njiti ngapi? Sijui 40. Huyu ndiye mwanadamu. Vitu vyote vinauzwa dukani. Akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania akanunue, ananunua na chenji inarudi. Kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu sio mwili, ni roho. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fakau lahu sajidina, subirini kwanza nilitengeneze sawasawa dongo, alafu likikamilika nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndiyo muliangukie na kulitii. Amri ya kusujudiwa mwanadamu ilikuja baada ya dongo kupuliziwa roho. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu ni roho, sio mwili. Ikitoka ile roho, hawakutaki tena kukaa na wewe. Watu watakati chini, saa ngapi tulirudishe dongo chini ya ardhi kwenye asili yake? Watafanya maandalizi, watakwenda kuchimba shimo, watalirudisha chini ya ardhi. Na ile roho ilipotolewa inarudishwa kule ilikotoka. Hapa lazima tujitambue kwamba mimi ni nani, nimetolewa kutoka wapi, niko wapi, napelekwa wapi, na nini mwisho wa huko nakopelekwa. Mwanadamu awe na mazingatio hayo. Kibri ondoa, mwabudu Mola wako, ukae na jamii yako katika hali iliyokuwa mzuri, vyovyote utakavyokuwa, utarudishwa tu kwenye udongo. Unarudishwa wapi? Hata kama ulikuwa mtu yeye ni mkewe huyo, au mke ni mumewe, au watoto ni baba yao au mama yao, au mtu ni mwanawe huyo, lakini kishatolewa ile roho, hakuna atakaye kutaka tena wewe kusema mwacheni mimi nitalala naye kitanda kimoja, kamwekeni kule chumbani kitandani pangu.
Ni lazima utachukuliwa, utarudishwa ulikotoka kwenye asili yako. Na ardhi haipungui, kiasi kilichochukuliwa ndio kile kile kinachorudishwa. Na ukitaka kulijua hilo kwamba sisi ni wenye kwenda kule, tembelea makaburi ya mtaani kwako, sampuli zote za watu tuliokuwepo huku juu ya mgongo wa ardhi na kule wapo, na sampuli zote za watu waliokuwepo kule na huku wapo. Haikuwa kwamba kwenda kule ni ulofa, la, ni wakati tu. Ukishafika, ukiitwa na huyo atakayekuita, hutopata nafasi hata ya kugeuka kumpa mgongo, itakuwa ni mbali hapo, amekwisha kuondoa na kukurudisha katika ardhi kwenye asili yako. Kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary. Kule ndani kunakuwa na mayai, na ile mifuko inakuwa iko miwili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Ndani mule kuna tezi inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Form 1 pia mnasoma hiyo? Watu wa biology si form 1 mnasoma hiyo? Hamsomi form 3? Ah, sawa, lakini mnasoma. Ile FSH kazi yake ni kwenda kutoa taarifa pale, tunataka yai moja likomae. Yai linakomaa. Alafu kuna homoni nyingine inatolewa na tezi inaitwa LH, luteinizing hormone. LH kazi yake inaiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa kwamba unatakiwa utoke humu ndani. Yai linatoka mule ndani ya ovary likiwa limechanganyika na majimaji mengine yanaitwaje? Follicular fluid. Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya ya 225, nisaukum harthun lakum. Haya hapa kazi yake ni kulifanya lile yai liwe na uhai na liweze kutembea kwa vizuri mpaka kule linakopelekwa lile yai. Hakutakiwi pawe pakavu, panatakiwa pawe na hali ya umaji umaji. Yai linatoka mule ndani linazunguka kulia kwenda kushoto, likifika huku juu kuna vitu vinaning'inia pale, vinaitwaje? Fimbria. Linaokotwa lile yai, linachukuliwa. Likichukuliwa linaingizwa katika fallopian tube. Ndani ya ile fallopian tube ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo. Kibiolojia, kidaktari vinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinacheza, ndiyo linalizungusha lile yai kulia kwenda kushoto, linalipeleka wapi? Katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito, linakuwa limefikishwa pale. Kwa hiyo Qurani ikasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Qurani hapa inataja sehemu tatu, inataja ovary ambako ndiyo asili ya mwanadamu akiwa yai, alafu pale katika fallopian tube ndio anapokuja kufanyika kuwa ni nutfa. Yai likifikishwa pale, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume chromosome zinakuwa zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume spermatozoa, na zile mbegu zinakuwa ni X na Y, wanaume na wanawake wale, na zile mbegu uwingi wake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, na zile mbegu zinakuwa ni mbeya mbili, X na Y, wanaume na wanawake wale. Qurani imezitaja katika sura ya 53 surati Najmi aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha, Min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Wamekuja kulijua jambo hili karne ya 18. Mtoto kuwa mwanamume au mwanamke anafanya jambo hili linafanyika wakati gani? Ndani ya tumbo la mwanamke. Qur'ani inasema idha tumna, jinsia ya mtoto inafanyika tumboni mwa mwanamke pale yanapomwagwa maji ya uzazi wa mwanamume ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, kwa sababu mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X, ni za kike. Mwanamume zinakuwa ni X na Y. Kwa hiyo X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Hawakulijua hilo mpaka ilipofika karne ya 12, karne ya 18. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia, imekwisha wapita watu wa Ulaya na wanasayansi na madaktari. Muislamu, kijana wa Kiislamu, changamka wewe. Nikiwa kule vyuo vikuu nasomesha biology kwa kutumia Qur'ani. Hapa hili ndio yai, zile mbegu zimekuja milioni 500 mpaka milioni 600. Angalia hapa, na zile mbegu zinakuwa ni X na Y, ni wanaume na wanawake hawa. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi. Dafiqi ni kutoboa. Mbegu moja katika mamilioni ya mbegu zile zitakuja, litalipiga lile yai, litalishuti, litatoboa ule utando, na zile mbegu zinakuwa kama wale viluilui vya katika maji machafu, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Mbegu itakayowahi ikilishuti lile yai, ule mkia unakatika, kile kichwa ndio kinaingia ndani ya lile yai. Hapa ndio kinapatikana kitu kinachoitwa nutfa, Qur'ani nikitaja. Hii hapa ndio inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Kiini hiki kibiolojia, kidaktari, kisayansi, nutfa ndio wanaita zygote. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Daktari wa kwanza Spallanzani Mtaliano ndio anakuja kujua. Ilikuwa tayari kijana wa Kiarabu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib amekwisha somesha, kuisomesha dunia. Hii ni biology, si ndio? Hii hamjasoma. Mbona mnaitikia tumboni tuko, mmesomesha afu hamjafanyia kazi, havipo vichwani. Kumejaa miziki tu. Vichwani, kumejaa mziki tu. Toa mziki. Na kutaka wewe usimame uitetee Qur'ani. Ikiingia mbegu moja humu ndani ya yai, Qur'ani ndio imesema ni nutfa, ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu. Yai litatoa kemikali zinaziambia mbegu zinazokuja, nyinyi mnaokuja kwa wanaume na wanawake, nyinyi msiingie humo, mwenzenu amekwisha ingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litazungukwa yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka. Wale X na Y, wanaume na wanawake, ndio wanakuwa mahujaji, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Pale zitakapokuja mpaka katika ile ilipoingilia lile yai moja, ndio zitaanza mzunguko wa kulizunguka yai, ndiyo pembe ya al-hajari al-aswad. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa Kiislamu. Aliyesafirisha mbegu ni nani? Mwanamume. Na katika ibada ya hija kusafirisha mahujaji anakuwa nani? Mwanamume. Ulinzi, kusimamia ibada yote ya hija anakuwa nani? Mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa.
Tuachie hapa leo eh? Tuachie hapa. Tuachie hapa insha Allah taala. Inshallah, inshallah, inshallah.
Sasa tunakaribisha maswali.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti. Inua sauti.
Kwa majina naitwa Juma Khanafi Abdallah, nasoma kidato cha sita SB. Swali langu mie lilikuwa lahusiana na kuna concept umeisema ambayo tunasoma darasani about law of abiogenesis. Ulisema kwamba life au maisha yanaweza yaka evolve au yakatokea from lifeless matter. Kuna wanasayansi wawili darasani tumewasoma, Francisco Redi pamoja na Lazaro Spallanzani, I think kama hivyo. Katika mwaka 1862 walisema kwamba kwanza walichukua kipande cha nyama kama ulivyosema, wakakiweka katika containers, two containers, moja wakaziba kwa juu, alafu jingine wakaacha wazi. Baada ya muda wa siku 5 wakaangalia results katika zile containers. Moja wakakuta kuna white maggots ambao funza meupe, alafu jingine wakakuta hakuna nyama ilibakia vile vile. Sasa nahitaji kujua kwamba conclusion based on Islamic religion ni kwamba life inaweza ika evolve from lifeless matter au hapana.
Yaani uhai ukatokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila kilichokuwa hai kilikuwa kwenye ufu, na kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufu, na kila kilichokuwa kwenye ufu ndani yake kuna uhai. Kwa maana ile Qur'ani ikasema yukhrijul hayya minal mayyit, tunakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Na ndio maana Qur'ani ikaanza pia kusema alladhi khalaqal mauta wal hayata, yeye ndiye aliyeyaumba mauti na uhai. Basi Qur'ani katika ufundi wa kutaja imeanza kutaja mauti. Kwa nini isianze kutaja uhai? Kwani aliyekuwa anatakiwa kufa alikuwa tayari amekwishaumbwa? Bado. Sasa kwa nini imetaja uhai, mauti? Imetaja mauti ndio kilichoanza mwanzo kwetu, tukatolewa kutoka kwenye umauti, alafu ndio tumekuja kwenye uhai. Na kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufu, kuna umauti. Likiondoshwa hapa pazia la uhai, pazia litakalotawala litakuwa pazia la nini? La ufu. Na kule makaburini tutakapokwenda kuungana nao wale wenzetu, tumekuwa katika ufu, litaondolewa lile pazia la ufu, pazia litakalotawala pale ni pazia la uhai. Katika wiki ya 5 mwanadamu anapoumbwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, Mwenyezi Mungu, madaktari hapa wanaita primitive streak, wiki ile ya 5 ndo anaumbwa. Mwenyezi Mungu anaumba kitu pale, hawa madaktari na wanasayansi na wanabiolojia wanakiita coccyx. Kinakuwa kama mfupa ule wa samaki wa katikati, unakuwa na pingili 4. Katika lugha ya Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa nduku. Akishakamilika pale mwanadamu katika kuumbwa kwake, ule mfupa ndo unachukuliwa unaenda kuchomekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, unakwenda kukaa pale. Akifika balagha ya akili mwanadamu, maneno yote atakayoyasema kinywani pake yanarekodiwa pale, hayaondoki mpaka kesho ya Kiyama. Na tendo lolote atakalolitenda liwe la kheri au la shari, picha yake inabakishwa mule ndani ya ule mfupa, na wakati huo ule mfupa unabakisha picha nyingine katika mgongo wa ardhi. Wajerumani wamevumbua kamera inaitwa 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Holo ni kitu kilichokuwepo sasa hivi hakipo, kimesambaratika.
Kwa hiyo ile kamera ina uwezo wa kukionyesha kile kitu kilivyokuwa kwenye asili yake. Baada ya muhadhara hapa tuondoke wote na msikiti ufungwe, asibakia hata mtu mmoja. Wakija na ile 3D X-ray wakiiweka hapa, wakipiga picha hapa, wote tunaonekana, na sio kwamba tutaonekana kwenye screen.